Wapenzi watazamaji wa NK Looking for Computer Training, leo tena tumekutana na somo letu leo hii tutakupa trick, yani ujanja, utundu, vitu ambavyo wengine huenda asiwe navyo. Lengo kuu tunataka wewe uwe professional katika nyanja hii ya computer. Na leo katika computer trick ambayo tunakupa ni namna gani unarudisha mafaili yaliyofutwa. Unaweza siku ikatokea kuwa umefuta faili fulani kwa makosa. Sasa namna gani unalirudisha? Kwanza kabisa nataka tujue kuwa faili lolote unapolifuta katika kompyuta yako halifutwi moja kwa moja, lipo ndani ya kompyuta. Hatua ya mwanzo baada ya faili kufutwa, kwa sababu aliyetengeneza kompyuta ni mwanadamu na anajua wenzake wanadamu walivyo na tabia kufanya vitu kimakosa, akafanya kuwa kufuta faili sio moja kwa moja linafutika, analipeleka sehemu maalum, akaweka folder maalum ambayo linafanya kazi ya kuhifadhi mafaili unayoyafuta, ila akalifanya kana kwamba ni kitu ambacho watu wengi wasikifikirie, akalipa jina maalum ambalo linaonyesha kuwa kifika hapo ndo basi. Linaenda katika kitu kinaitwa recycle bin, yani kapu la matakataka, au kwetu sisi tuseme ni shimo la matakataka. Likienda hapo, mara nyingi mtu afikirii kwenda kwenye shimo la matakataka, ndio utakuta watu wengi hatuendi hapo kufungua nini kinachoendelea, lakini ukienda hapo ukafungua mafaili yako yote uliyafuta utayaona. Tuje tuangalie na sisi namna gani tutarudisha mafaili, kwa sababu kuyaona sio tatizo, unaweza kuyarudisha. Nitajaribu kufuta faili hili hapa ambayo ni picture, delete. Yes, hiyo njia ya kwanza ya kufuta, au unaweza ukaselect na ili nalifuta, nitabonyeza Control D, mwisho nitabonyeza enter, nimelifuta. Faili lolote unapolifuta kuna swali unaulizwa, unaambiwa, je, una uhakika kuwa unataka kufuta hilo faili? Anasema, are you sure you want to move this shortcut to the recycle bin? Kwa ameitaja kabisa recycle bin, sehemu ambayo inapelekwa hilo folder baada ya kulifuta hilo faili. Tayari nishafuta. Sasa nataka nirudishe, nafanyaje? Nenda kwenye recycle bin. Recycle bin ni wapi? Hii hapa hii. Nitaruhusu kuichukua hii hapa. Hii inaitwa recycle bin. Na picha yake ni hiyo kama mtu hajabadilisha. Okay, nataka nione vitu ambavyo vipo ndani ya recycle bin. Fungua recycle bin, mafaili yako hapa. Wanataka kuyarudisha, kuna njia mbili. Njia ya mwanzo, right click katika faili ambayo unalitaka lirudi, bonyeza restore. Ukibonyeza restore inamaanisha kuwa hilo faili litarudishwa pale lilipofutwa. Yaani kama ulilifuta lilikuwa disk D, litarudi kule kule kwenye disk D. Kama ilikuwa ndani ya folder ambalo wewe ulijui, maana yake litarudi kule kule kwenye folder ambalo wewe haulijui. Okay. Mimi nataka ili faili nilichunguze. Ni faili la nini? Labda mimi ni mtu wa amani, mtu wa usalama. Bonyeza cut, kwa sababu kama ni mtu wa usalama maana yake umeingia katika kompyuta ambayo haikuhusu. Hivyo hauwezi ukajua faili hilo limetoka wapi. Kwa bonyeza cut, nenda kwenye desktop au nenda kwenye sehemu unataka kuweka, au ili paste kwenye flash, nenda kalifanyia uchunguzi huko unapotaka kulifanyia uchunguzi. Maana yake mimi kwa mfano nitaweka katika desktop, nitabonyeza paste. Picha yangu yapo. Okay. Kuna njia nyepesi ya kujua faili imetoka wapi? Ndio, ipo. Labda mimi sipendi kufanya njia ya cut. Right click kwenye folder husika, bonyeza properties, angalia katika origin, hapa inakuonyesha faili asili yake ni wapi. Atakwambia asili ya faili ilikuwa ni kwenye desktop, kwa sababu sasa hivi limewekwa katika folder lingine ambalo linaitwa recycle bin. Naam, mpaka hapa nadhani umejifunza kitu ambapo tumeelewa leo hii namna gani tunarudisha mafaili yaliyofutwa. Hivi inatupa faida gani? Kwamba mafaili yako muhimu, mafaili yako ambayo unaona ni ya hatari, maana sio muhimu tufanye yale ya hatari unayohisi kuwa hataki mtu kuyaona. Unapofuta basi hakikisha kuwa unakuja kwenye recycle bin unafuta kabisa, na wala si kuyaacha kwenye recycle bin, kwa sababu mtu ambaye anajua recycle bin atakuja ataifuta, ataliona faili ambalo ulikuwa umelifuta. Nadhani mpaka hapo ushaona hatari ya nini ambacho nakiongelea. Sitaki kuambia umefuta nini.
NK Nooking for Computer Training lengo lake ni kufanya wewe uwe more than professional katika nyanja hii ya kompyuta. Asanteni. Okay.